Hospitali lakini majengo tu, hawana dawa. Na kuhusiana na hilo la hospitali, kina mama eti waende pale wakazae bure, na watoto wa miaka 5 wakatibiwe bure, lakini kina mama wanakwenda pale wanadaiwa hela tena laki laki, apate la, asipokuwa na laki hafunguliwi, na vitu vingi vingi vidogo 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 vya kuongeza ongeza. Hivyo vitu baba vinakera.
Kwa kweli mkuu wa mkoa, hospitali ya wilaya ndio rais alitengeneza, iko vizuri, inapendeza, lakini huduma ya pale kwa kweli nasisitiza, hata kama wenzangu wameongea, sio nzuri, mpaka watu tunaamua tukimbilie Chalangwa. Kama kijiji cha Mbugani hapa sidhani kama mtu anajifungulia kule. Tunaenda Chalangwa tunaona ndio bora. Pale pana kero kubwa sana.
Kama mimi binti nimebeba ujauzito na kwenda zahanati, naambiwa kadi kufungua ni shilingi 7,000. Kipimo cha ujauzito ndaambiwa shilingi 2,000. Je, kwani mimi sijui kama na ujauzito anapokwenda zahanati? Hiyo ni changamoto kubwa. Hospitali ya wilaya, mama mjamzito anakwenda kujifungua, nitawahi je kwa wakati au nitachelewa? Lakini napofika pale unaambiwa mama mjamzito ni bure, lakini utapofika pale gharama zinakuwa ni kubwa. Tunaomba kwa hilo tusaidie.
Anafanya vizuri, lakini labda wale wa chini yake ndio wanafanya vibaya. Kama ametuletea serikali ile nani hospitali ile pale, lakini ukienda kutibiwa gharama imekuwa tofauti na serikali, yani na serikali inavyosema. Unaumwa homa malaria, kwamba labda unaweza ukatibiwa kwa 50,000 20, unaweza ukapata bei ya 200,000 100,000. Ukienda kwenye hospitali zingine zile za migration zile ambazo yani wanauza dawa moja kwa moja, unakuta wanakuambia 30,000. Tena pale inazidi, wakati sisi tunakimbilia pale kwa sababu Samia analeta dawa, Samia amejenga majengo mazuri, lakini tunaomba tu wale wasimamizi pale ndio kidogo labda sijajua mimi.
Tuseme ukweli, hospitali ya wilaya ya Chunya ni majengo. Yaani pana changamoto kubwa, aidha madaktari hawapo au madaktari bingwa hawapo, na hizo operation hazifanyiki pale. Mimi mwenyewe ni mhanga, nimefika pale, nilichoambulia kupigwa x-ray, nikatoa 40,000, nikaambiwa nenda Mbeya. Nikifika Mbeya naanza upya. Ina maana hiyo operation mkuu wa mkoa hapa unasema zinafanyika pale, zinafanyikia wapi? Maana mimi mwenyewe nimeenda pale mara mbili, nimefanyiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ili mheshimiwa mkuu wa mkoa ulianza ya tumbo nilifanyiwa, lakini sio hapa.
Utakiwa ufanyie operation ya nini? Utakiwa ufanyie operation ya nini? Aha.
Hapa nilipigwa x-ray nikaambiwa nenda rufaa. Kwa hiyo hapa ninachoongelea ni kwamba tatizo inawezekana ni madaktari hakuna. Pia pana mapungufu, utendaji kazi wa hospitali ya wilaya ya Chunya sio sahihi kabisa na ilivyo hospitali ya wilaya. Ni kiwango cha chini sana sana, ni kiwango cha chini, ni hafifu, zero distance.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni swala la kulifanyia kazi. Sasa hapo mimi najua kabisa ni kwamba tuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndani ya wilaya yetu, lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo. Lakini leo tunaomba majibu yako sasa kuhusiana na jambo hilo.
Tuna madaktari wane, wawili wana ajira za kudumu, wawili aliwaajiri mkurugenzi kwa mkataba kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo kazi inapokuwa kubwa kwa maana ya workload, lazima changamoto zitajitokeza kwenye ubora, lakini tumewapokea, tutayafanyia kazi.